Au michezo mbalimbali, football, netball, michezo kwa ujumla inaleta faida na furaha katika jamii zetu, lakini huwezi kupata faida na furaha kama maokoto upate. Uongo kweli? Kwenye furaha ukiona mtu anafurahi maana yake kuna hela. Sasa leo rasmi niwaambie Watanzania na Afrika Mashariki kokote duniani, Vunja Bei amedhamiria kututoa kimasomaso sisi watu maskini, kwa sababu furaha yetu ni football, furaha yetu ni michezo mbalimbali. Basi kupitia michezo hiyo tunafurahi, lakini huku tunaokota. Ndio maana akaja na Vunja Bei Bet, na kodi ya ushindi ni www.vunjabeibet.co.tz. Hiyo ukiishika kichwani mwako, kwa pamoja tuseme
W
www.vunjabeibet.co.tz. Hiyo ndio kodi ya ushindi. Ukiweza kuishika hiyo, wanasema the home of too much money. Kwa nini amesema the home of too much money? Ndio nyumbani kwa watu ambao mtakuwa na hela nyingi. Moja alichokizingatia, hakuna beti yoyote unaweza ukashinda na ukakesha out hapo hapo, hakuna. Nimeangalia Tanzania, nimeangalia Afrika Mashariki. Vunja Bei Bet ndio beti ya kwanza. Unaposhinda, yani mkeka wako umetiki, una cash out within a minute. Hapo hapo una cash out na mzigo unatoka. Huwezi kuambiwa sijui mtandao una load, mtandao uko busy. Kachukua system ya Italy. Waitaliano ndo wanaongoza kwa kama kuwa mfumo wa kule, system ya kule kaleta hapa. Hakuwezi kwenye upande wa betting. Na ni msije mkasita. Huku ndo mikeka ipo. Odds zimesimama zamana, lakini ndo tunakwenda kummaliza. Yani ukitaka kumfilisi Vunja Bei Bet, njoo Fred, njoo kwenye Vunja Bei Bet.
Mwanao afilisiwe.
Kaweka hela, afilisiwe tu. Mtu ana hela nyingi kama nini? Kutoa toi, anatoa kidogo kidogo. Huu ndio muda wa kumfilisi, maduka yote yafunge yani. Na mimi natafuta watu wangu watano nifungue group. Kazi yao wananitandikia mikeka. Unajua kuna watu wataalamu. Anakwambia hapa, yani anajua huyu mpe huyu GG.
Mwanao ama mpungo?
Hapana, mimi naishi kwa brand, makubaliano, taasisi. Hii Mwijaku nilidubwasha taasisi. Kwa hiyo unapoleta proposal yako mimi nakupa demand zangu. Demand zangu ni zipi nifanye kazi na wewe? Vunja Bei amekuja na Vunja Bei Bet. Nikamwambia cha kwanza nataka gari ya milioni 70. Mkataba wangu ndio tuzungumze. Ameniambia gari ipo kwenye maji nakuja. Sawa, nikasaini, nikanipa document, nimekaa nazo. Cha pili, na sitaki kufanya kazi na mfumo ambao Watanzania wenzangu, maskini wenzangu wanaanza kulalamika pesa hazitoki. Unaposti tangazo chini kwenye comment, hela zetu hazitoki, mnatuibia, mnatuzungusha, tukishinda mnatuita mpande wa pili. Nikasema sitaki. Tukubaliane, mtu akishinda kwenye cash out anapata mzigo. Akaniambia sawa, mfumo huu hapa. Nikamwambia mpigie Muitali, nikampigia Muitali, akaniambia ukiona tumestaki kwenye ku cash out nipigie simu najiua.
DC Mwijaku, mimi nina swali kwamba pengine labda kwenye soko la betting nchini Tanzania Vunja Bei
Na ile ndio hodi, ile ni hodi ya tarehe 3. Sasa naomba kupitia nyinyi waandishi wa habari, tarehe 3 Yanga akifanikiwa kumfunga Simba,
Twende taratibu hapo.
Naweka ahadi tarehe 3 mwezi wa 5
Pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Isamuhyo Muyo pale itikae ite Munyo ila Muyo, endapo Dar es Salaam Young African
Sema umepiga kwa slang ya
Wanapenda hivyo wenyewe watamke vizuri. Young African akifanikiwa kumfunga Simba, akifanikiwa kumfunga, mtaomba mashabiki wa Yanga 100 au mashabiki wa Yanga 50 waje Mburahati wanipige bakora. Kila mmoja atanipiga fimbo moja.
Yaani upigwe fimbo 100.
Yes, kila mmoja atakuja na fimbo moja ananipiga. Mburahati, shimo la mbwa, nitakaa pale nikiwa wa mnyama.
Shimo ukiwa
la mbwa wa mnyama.
Maiki nyingi hizi
Unawaachia kupigwa
Wanipige, nisikilize. Sio kwa Chama yule anavyonyumbulika. Chama utafikiri ya miaka 16 ananyumbulika kama kambale, ukimshika anateleza chini. Ah, yule mshenzi mpumbavu yule mtoto yule. Sasa hivyo najilaumu, nasikia wameweza kukaa vikao. Nani alisema Chama achwe?
Au anasema ng'ombe azeeki maini?
Nani Sio kuongeza she. Saizi anatafuta mtu wa kupewa kesi. Nani alitoa wazo wa kwanza kusema Chama tumpunguze? Nasikia ndo anatafutwa na akigundulika ofu.
Lakini ujue DC kwenye hizo fimbo 100 usio ukapigwa kweli. Watu wanasema wanataka tarehe 3.
Ndio maana nimesema ndio maana nimesema tarehe 3 tukitoka pale Isamuhyo moja kwa moja anakwenda Mburahati, maji machafu na lala wa mnyama, kila mtu anapiga fimbo moja na nyama nilizokuwa nazo mimi hizi.
Na ndio furaha yao tarehe 3.
Watu wameanza kulalamika kwamba Chama labda unawezekana kuna vitu alitumia siku, mashabiki wa Yanga wanalalamika sana.
Kama vitu vya Sawa, na nyinyi tumieni, yaani kama vitu vya kutumia nyinyi tumieni.
Maji ya zambarau. Wewe si mtaalamu.
Ngoja nikwambie, kuna glucose za Kenya, glucose za Tanzania. Mshapata? Kuna glucose za UK ambao hata wenzetu EPL kule wanazitumia. Zile ni glucose, ukitia kwenye maji unaona kama anabadilika rangi. Nyinyi mnahisi eti makombe yale. Sio makombe yale, ni maji ya glucose. Mimi mwenyewe nimekunywa. Umeona nilivyozunguka na Alikiba, energy nilivyokuwa naipata. Unakunywa ile ni glucose inarudisha sukari.
Sio kombe.
Sio kombe lile.
Jana nilikuwa na tajiri. Watu wanasema basi alifiki.
Nani? Ndugu zangu. Naondosha. Kwanza linatangulia basi la kampuni ya Jayrutty. Hilo basi lenyewe hatari. Linakuja. La Simba nimeliona na video ilikuwa inaonyesha basi linavyoingia. Sasa linaitwa nini? Sasa hilo Irizar hilo. Ah. Mungu wangu. Mungu nipe uhai. Mungu nipe uhai. Yule Jose Rwegasira yule mkurugenzi wa Jayrutty. Jayrutty yule Rwegasira yule mtoto wa Kihaya yule. Sijui hela anatoa wapi yule mshenzi. Ile Irizar 0 kilomita.
Mabega mjaa.
0 kilomita, hakuna Afrika Mashariki alonunua Irizar 0 kilomita.
Kwa kina Chama wanapanda 0 kilomita.
Nisikilize kwanza, litatangulia lile la kampuni ya Jayrutty lenyewe ni kama la Azam.
Sasa la Simba inakuwa.
Mungu wangu, Mungu nipe uhai mrefu. Mungu nipe uhai mrefu, nikae karibu na huyu Mhaya Rwegasira, mkurugenzi Jayrutty. Mungu niweke naye karibu huyu mtu huyu. Ana kitu, ana kitu, ndoto zangu zitatimia kwa huyu mtu. Yule mshenzi ana hela yule.
Wanataka kununua.
Siwezi kununua.